Naam, karibu tena mtazamaji na shukrani za dhati kwa kuendelea kutazama Kimasomaso baada ya kufunzwa psychometrics. Wacha turudi katika la kujuza, nikufahamishe mawili matatu kuhusiana na elimu ambayo nimeita elimu kanganyo. Watu wanasoma lakini kidogo kuna mkanganyo. Kule nchini Ireland, imeandikwa Ireland, ukipenda unaweza isoma kama wewe ni Mrastafarian. Asilimia 70 ya wanafunzi wa vyuo vikuu huacha masomo mwaka wa kwanza. Kwa hivyo si hapo Afrika peke yake. Mmoja kati ya sita hufika mwaka wa pili vyuoni. Hawa ni sawa na 16,000 pekee. Kisa ni kozi walizozifanya hawazipendi. Hii ni ripoti ya elimu ya Ireland ambayo imechapishwa na The Irish Times mwezi Machi mwaka 2016. Hapo barani Afrika kama nilivyokufahamisha, asilimia 50 ya wanafunzi wa mafunzo mwaka wa kwanza vyuoni huacha katikati, kwa maana wanachokisomea hakija waridhia. Afrika Kusini asilimia 40, hapa Kenya asilimia 82, 32 kunradhi, huwa wanaacha masomo kwa maana hawapendi walichokisomea. Hiyo ni ripoti ya Inter-University Council for East Africa, baraza la vyuo mbalimbali Afrika hapa barani Afrika ama Afrika Mashariki. Kule Uingereza asilimia 8.2 ya wanafunzi wafanyao kozi za stashahada yani diploma huacha mwaka wa kwanza. Asilimia 88.6 ya wanafunzi wafanyao shahada yani degree nao vile vile huacha mwaka wa kwanza, kwa maana huwa ndo wamekuja kujitambua. Tuvuke paka hapa Kenya moja kwa moja mwaka 2014 na 15, kuna wengi ambao waliacha masomo kulingana na kozi mbalimbali. Kwa mfano kama elimu asilimia 8 waliacha, biashara udaktari asilimia 26, biashara asilimia 21, wanaofanya uhandisi asilimia 10 waliacha kozi, ujenzi asilimia 16, teknolojia na tarakilishi asilimia 15 walibwaga kozi ile, alafu asilimia 37.4 walikuwa wanafanya kozi za diploma wakaacha vyuo miaka hiyo kwa kila mwaka, alafu asilimia 18 zikawa ni kozi za shahada wakatoroka vyuoni kwa maana hawapendi walichokisomea. Huu ni utafiti wa Tume ya Elimu Kenya, ni Commission for University Education. Ushajua hayo. Na baada ya hapo, hebu tusikie wanataaluma wengine. Je, wanapenda walichokisomea, walilazimishwa ama waling'ang'ana kufikia pale katika kauli yako?
Nilimaliza high school na nikaweza kuanzisha studio. Nilikuwa nafanya maneno ya editing, kutengeneza mziki, na hakuna mtu alinifundisha maneno hayo. Niliweza kujifundisha mimi mwenyewe nikiwa high school, lakini nikakuja kugundua, nikasikiliza pasta moja alikuja, aliuliza kwa TV, anaitwa Pastor Joyce Meyer, aliuliza, hebu jiulize kenye unafanya leo utaweza kufurahia hadi siku ya mwisho ukiwa mzee, utaweza kufurahia kenye unafanya. Na nikakuja kuona that hiyo kweli haikuwa my real passion. Yes, nilikuwa na talanta lakini haikuwa passion yangu. Nikakuja kugundua nilikuwa na passion ya kufanya flying. So mzazi wangu mara ya kwanza akaniambia hana pesa, nifanye kwanza diploma ya aviation security. So nikaingia nikafanya diploma ya aviation security, nikakuja kwenye hii shule ya 99s, nikaelezewa course. Course ilikuwa pesa nyingi sana, ilikuwa pesa yenye unaona haiwezi patikana kabisa ama kwa urahisi.
Aviation imekuwa passion yangu tangu zamani kwa sababu nilikuwa na babu yangu ambaye alikuwa rubani wakati nilikuwa mdogo. Kwa hivyo wakati wowote ambao siko shuleni angeniita, ananipeleka everywhere. At first walikuwa wanataka nifanye career ilikuwa inaitwa electrical and electronic engineering ambayo nilifanya, but after high school nilifanya PPL kwanza kwa sababu ya ile pesa ya CPL ambayo ni mingi. Wakaniambia kwa sababu hatuna hizi pesa, wewe nenda university kwanza, alafu baadaye utajoin CPL. At first nilioppose, but then hakukuwa na otherwise. Nilienda tu kwa sababu I had to let my parents first look for money niweze kufanya CPL. So mi nilienda tu university, I did my electrical and electronics engineering, then I came back for CPL. So I have done it as maybe just an advantage to me, but it doesn't help me anywhere. Haikuwa passion yangu, but I just had to do it.
Kitambo wakati nilimaliza shule, nakumbuka vizuri, nia yangu haikuwa kuwa rubani.
Kitambo mimi nilikuwa nataka kuwa wakili, lakini kwa sababu ya changamoto ya kimaisha wazazi wangu hawangeweza kunigharamia ile kosi ya kuweza kuwa wakili. Ndiposa niliweza kujiunga na kikosi cha polisi. Baadaye nikaingia katika chuo kikuu Maseno University.
Naam. Sauti za Wakenya, wanataaluma ambao wengine walilazimishwa, wengine ikawa vile, na ndio hivyo mambo yalivyo. Captain, labda tupatie mwelekeo wako pia wewe, utaacha urubani uwe tu mlumbi na kutoa motisha, ama ni namna gani msukumo huu bado uko nao kutoa motisha kwa vijana?
Kwanza urubani ni kitu ambaye nimekuwa na a lot of passion for it tangu niwe mtoto. So hapana, sitaacha urubani kwa sababu hii ni kitu ambaye napenda zaidi. Lakini si ati nasema naifanya for the rest of my life. Kuna stages, ukifika mahali unapata maybe kitu kingine ambacho unaweza fanya, sababu kuna vitu ambavyo ukifanya na ukifika kileleni ndio hivyo.
Naam.
Unaweza tafuta kitu kingine. Lakini maono yangu ni kubadilisha the way young people think. Maono yangu ni kujaribu, sababu zaidi ya asilimia 65 Kenya ni vijana. Na kumaanisha hii Kenya vile tunapenda kucomplain all the time, lazima tujaribu to empower these young people wajielewe, because kuna kitu inaitwa identity crisis. Na hiyo ndio niko na uchungu because hakuna identity crisis among you. Na unapata wengi they're just being swayed na upepo, wataenda vile wanataka, because they don't have identity crisis, they're not cemented on who they are. So hiyo ndio mimi nataka kuona Kenya ibadilike, vijana wajue mwenendo zao so that siku moja hata wale leaders wetu, nafurahia sana Frasha anataka kuwa MCA because tunataka watu kama ambao nakwambia
Huyu anataka kuwa rais huyu au vipi?
Pole pole, pole pole.
kabisa.
Amen.
Yes, sasa watu kama ndio tunataka pale ambao wanafikiria kama sisi, ambao wako na fikra changa ambayo inaweza badilisha hii Kenya yetu, si kuwa tuna wale wale tumezoea hapa na pale. So tubadilishe hawa watu vijana kwa hii kipawa yangu ambaye ni ya talanta ya kuweza kuongelesha na kupeana mawaidha. Hapo no, I will maximize, but sitaacha my career for this, nitafanya zote.
Kabla tuje kwa Frasha, wakupate vipi huo unawazungukia ama namna gani wakitafuta watu ambao wanataka ushauri, wanataka kuwa rubani ama kujielewa, wanataka nini, watakutafuta vipi?
Yes. Personally nimekuwa nikienda shule kadha kwa kadha kujaribu kuongelesha young people, lakini ni ombi langu kubwa sana, our education system needs to incorporate watu kama daktari ambao wanaweza kuingia shule na kuweza kuelekeza vijana. Vijana wengi hawajielewi in terms of wanamaliza shule hawajui nini wanataka kufanya, wanachagua chochote kile because it looks gisty, wanaiendea.
Naam.
By the time wanafika katikati, like you say, they drop out.
Naam.
Why? Because wanapoteza huo mwelekeo. So our education system needs to change.
Asante. Frasha, bado unajifanyia psychometrics mwenyewe, sasa unataka kuwa MCA ama sijui ni rais.
Yes.
Tumalizie na hali yako iko vipi?
Kuna mtu alisema ukichukua yai la mwewe na uweke katika mayai ya kuku na ule mwewe atoke na kuku aanze kutembea, mwewe hata yejua anaweza paa, ataambiwa the skies ni za watu wengine, si wewe. So sisi generation yetu kuna watu wengi sana unapata ni mwewe, lakini haezi jitoa mwenyewe because ya kile kitu anaambiwa, kile kitu kiko surrounding na yeye. What I've done is something different. I've lived my life, nimeishi maisha yangu nikifanya vitu napenda, vitu nafurahia. Kwa saizi nimeweka hold kidogo mziki, nataka kuenda back to where I came from, Athi River mahali nilizaliwa, niende niingie katika vita ya kuwa MCA. Kwa nini nafanya hivi? Kwa sababu Athi River ni nyumbani na nimeona uongozi ambao mimi kama kijana nataka kuona mtaani kwangu hauko. So nimejitolea mimi mwenyewe na vijana, nashukuru sana vijana wa Athi River. Leo tulikuwa na kongamano la watu wa Athi River na watu wakakuja wengi na tukadiscuss mambo ya what is the agenda, the youth agenda katika mtaa wangu.
Youth agenda.
So nashukuru sana watu wa Athi River. Kama mwanasiasa ningependa kusema endeni mchukue kura tafadhali.
Ushachukua wewe kura?
Niko na kura yangu na niko tayari kujipigia kura, na naambia kila mtu wa Athi River tafadhali twende tuchukue kura tugeuze Athi River.
Ushakuwa mwanasiasa na kuona tayari.
Hapo kidogo.
Utaalikwa na Ben Kitili katika Choice 2017 uje useme yote yale ambayo uko na.
Sawa, nashukuru, nashukuru.
Asante sana. Daktari, tukimalizia tu 1 minute, dakika moja ya kumalizia.
Kumalizia, mimi naweza sema ya kwamba kwangu mimi niko tayari kusaidia vijana, na kama wasaikolojia tuko tayari kuwapatia career guidance ili ya kwamba tusipoteze watu, watu wasifanye mambo mengine ambao sio mazuri, na kwa sababu watu wengine tunawacha katika orodha wale ambao tunasema ni genius, hakuna mtu anafikiria hawa na wako tu. Wale ambao ni gifted pia kuna jinsi ya kuwatambua ya kwamba huyu ni gifted, na tuna hiyo ni hasara sana kwa Wakenya. Na ombi langu ni ya kwamba watu wengine pia, nikichangia ile ambayo nilikuwa nataka niseme wakati ule ni ya kwamba wengine waliumbwa kufanya kazi na vyuma, non-living things.
Naam.
Na wengine waliumbwa tu kufanya kazi na watu, mimea tu.
Watu wa mimea.
So ukifanya hivi huyu mtu anakuwa frustrated, hata utashangaa anapata pesa mingi na is not even happy.
Daktari, ni kama nitakukatiza, maana naona umefungua kitabu chingine.
Sawa sawa.
Naona tumalizie hapo, nitakualika tena.
Sawa sawa.
Nitaanza tena mada nyingine ambayo ina mwingilio na psychometrics, uje tuelezee wanaofanya kazi na vyuma na nyama, au sio?
Sawa sawa. Na wanafurahia hiyo.
Asante sana. Na shukrani sana Daktari John Achala pamoja na Captain Ian. Enda kwa Facebook, talk to Captain Ian na kuelezee mambo namna gani. Like page yake ataongea.